Tarehe ya kwanza mradi ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 5 2025 na ilikuwa malizike tarehe 17 mwezi wa 8 2025.
Ana kazi karibu kibao hapa hazijatekelezeka, lakini imekuja kazi nyingine pia, wale wale walimpa kazi ile aliyokuwa hajatekeleza wanamkabidhi na hiyo. Shida nini?
Wanaoenda nao spidi ya sasa hivi ni mafundi wengine, ndio wale ambao wanafanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo kawatafuta yeye ndo anafanya kazi, lakini anahesabika yeye ndo ule mradi. Hatua tuliochukua, tulimwambia mara ya kwanza akatuletea mafundi, ndio alikuwa anaendelea pale, wamepiga plasta, wamechimba shimo pale, mafundi wengine ambao waliwaleta yeye. Kwa wiki hii alisema kwamba yupo Rufiji atarudi Jumatano, akija anamalizia ile kazi kwa maelezo yake ambayo alisema.
Na hivyo vyoo tundu 11 zimewekwa bilioni ngapi?
Milioni 32.
Milioni 32. Hivyo kwa hali ya kawaida milioni 32 usimalize choo. Na kama ungalikuwa umepewa ile milioni 32 ujenge nyumba yako wewe, saa hizi una ushamia. Fundi huyu aliyemtafuta akiharibu, serikali haijatia hasara. Mimi huyo fundi aliyemtafuta kwanza nasitisha asije kuendelea kufanya nini? Kazi. Hatuwezi kufanya kazi kwa udugu. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyetufikisha hapa muda huu na kuja kuyagundua haya ambayo tuliyoyagundua hapa. Lakini sisi sote tumekuja kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya kijiji chetu, kwa sababu hii ndio shule sisi ambayo tunayoitegemea. Ni shule safari hii ilikuwa na wanafunzi wangapi waliomaliza darasa la saba? 54. Wamefaulu wangapi? 51, waliofeli watatu. Kwa hiyo jitihada zetu serikali ikatushushia madarasa, unaona, lakini ikatushushia vyoo, unaona, ili mradi wanafunzi wajisikie hamu ya kufanyaje, ya kusoma. Kila kitu kipo sawa. Vyoo vya shule ya msingi Ndagoni ukivigawa kwa wanafunzi wetu, inawezekana kila choo kimoja wakatumia wanafunzi watatu au wanne, maana vyoo vimekuwa vingi vingi sana. Lakini niseme katika swala zima la usimamizi wa miradi kuna kazi ya kufanya. Shule ya Ndagoni inaingizwa pesa nyingi sana kwa kipindi hiki. Baada ya pesa hizo, kuna pesa zinaingia za ukarabati wa yale majengo matatu, zaidi ya milioni 50 na kitu kwa zinaingia hapa, zimeshaingia. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kukarabati yale majengo matatu, lakini naamini wa kwanza atakuwa kuomba huyu huyu na atachaguliwa huyu huyu, lakini kuna mafundi wengi ambao wanaweza wakajenga na wakafanyaje, wakamaliza. Leo tumeona vyoo vile matundu 11 yana mwaka mmoja hayajaisha, yalitakiwa yaishe zamani. Vyoo vimejengwa kabla ofisi ya mtendaji kata haijafanyaje, haijajengwa. Ofisi ya mtendaji kata imekamilika, bado changamoto za ndani tu. Na juzi Mheshimiwa Omar Juma Kipanga mbunge amemvutia umeme. Sasa pale anaangalia, anapambana tu na vitu vingineo ili maisha yafanyeje, yaende, lakini vyoo havijafanyaje, havijaisha. Mimi natoa ushauri, huyu fundi awe ndugu yetu au jamaa yetu, aitwe atumalizie vyoo vyetu ndani ya mwezi mmoja. Hajamaliza ashtakiwe, apelekwe mahakamani, bila kujali udugu, bila kujali nini, urafiki. Kama tunathibitisha fundi amepewa mradi, badala yake mradi ule kauona hela ndogo, katafuta fundi mwingine ndo kampa aje kufanyaje, aje kuendelea. Fundi huyu aliyemtafuta akiharibu, unaona serikali haijatia hasara. Tuna uhakika gani kama yule fundi aliyemleta ni bora? Kwa sababu ameomba yeye, mikataba kapanga yeye, iweje yeye atutafutie fundi mwingine? Sawa? Mimi huyo fundi aliyemtafuta kwanza nasitisha asije kuendelea kufanya nini kazi, aje yeye mwenyewe ndani ya Jumatano au ameshafika hapa, aje atukabidhi yale majengo, atuambie kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi majengo haya kwa sababu nina kazi nyingi. Baada ya hapo tafuteni fundi mwingine. Sisi tuanze kutafuta nani? Fundi. Na yeye tujue tunamshughulikia vipi. Hilo tutamnyang'anya, na madarasa haya aliyopewa tutafanyaje? Tutamnyang'anya. Tutawapa watu wengine ambao wanaotaka kufanya nini? Kazi.
Hatuwezi kufanya kazi kwa udugu.